Yes.
Guys, are you okay? Uko okay?
Ah, mimi niko okay.
Uko okay?
Niko okay.
Kama uko okay sema I'm okay.
I'm okay.
Ehe. Na kama uko okay ambia Mungu asante.
Yes. Yes.
Asante Baba kwa. Na kabla tuanze guys, wacha Bishop atuombe.
Yes.
Ehe, Bishop.
Asante kwa kunipatia hicho unajua pia ukiitwa wanasema itika. Nimeitika, nimekubali. So tuamini na tuombe. Mfalme wa majeshi, tazama Mungu mwaminifu, tunakushukuru asubuhi ya leo Mungu. Tunakushukuru kwa ajili ya uhai na afya nzuri. Hakuna Mungu aliye kama mfalme wala hakuna kulinganishwa naye. Tazama Mungu wangu, umetupenda na ndio maana umetujalia siku ya leo, umetupa afya, umetupa nguvu Mungu. Tazama Mungu wangu, kuna wengi ambao walitamani kuiona siku ya leo, lakini hawakuiona mfalme. Bali sisi Mungu wangu, kwa ajili ya upendo wako umetuwezesha, umetujalia Mungu wangu na kutupa. Sisi ni nani Mungu tusikupe sifa ya mfalme na kulitukuza jina lako? Kwa maana Mungu wangu, hata tunakuomba mfalme ukatuongoze Mungu, ukatujalie hekima ya mfalme wa majeshi. Ukasimame pamoja nasi mfalme. Maroho ya giza ambayo yanatuandama mfalme, ukatupiganie mfalme. Yakashindwa kwa jina la Yesu. Yakashindwa kwa jina la Yesu mfalme. Kwa imani ukatuongoze mfalme. Hata Mungu wangu kumbuka pia Beka Clan, ukaongoze mfalme, ukaonekanie mfalme na kuwabariki. Kwa imani ya mfalme tunaomba na kuamini. Amen, amen,
Amen. Amen. So guys, as you can see, We appreciate for your continuing support.
Yes.
Na kama huja subscribe kwa channel za Beka Clan, fanya hivyo, ndio?
Yes. Ndio wa subscribe.
Na Ndio wa subscribe.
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 Yes.
Bishop akisema watu wanafaa?
Wanafanya. Oh, na subscribe, share, like and comment.
But kitu ya maana ni kushare.
Kushare.
Watu unajua kuna siku nani muda, kuna mtu kwa hiyo channel zetu anaitwa managing moderator. Sitamwambia ni nani. Sasa naendanga na anawanyang'anya zote kwa sababu washei.
Washei.
Sasa ukitaka kupata hiyo kitu ya moderator, share.
Alafu pia kuna wale wachangamki.
Alafu wengine bana unapata iko nani, iko what?
Wako tu hapo.
Iko 170 watching. But kuna comments 10 bwana, 10 comments. Hiyo ile tisho. So guys, kitu iko ni tumeweza kutoka Murang'a. Tumefika Nairobi. Na kuna watu kadhaa wameweza kupata their oil.
Yes.
Ndio.
Ndio.
Wameweza kupata oil yao. Kama umepata oil yako mkono juu. Andika hapo kwa comment section. Nasema just appreciation. I think mlifuata masharti venye mlielekezwa na mtumishi mteule wa Mungu Brayo aenda.
Brayo. Brayo. Siku hizi Brayo.
Sikuja na Brayo. Brayo siku hizi hadi okay, now acha you don't judge. We listen but we don't judge, ndio?
We don't judge.
We listen So guys, leo kupiga tu malap, but kabla tupige malap, ni unaweza ambia ni kuhusu
but we don't judge. The holy oil, holy oil. But then, kwa wale wote ambao hawajapata waende wapate kwa sababu ni mtume. Ni mtume alisema, aliona watu wanahangaika, aliona watu wanateseka. Unajua by the way kuna watu imani yao iko chini. So by the way, as in, ni ile tuseme tuseme mfano. So unajua ni ile hiyo holy oil imeletwa kwa sababu ya kusaidia wale wenye wanaona wenyewe. Yaani wanaona wamefinyika zaidi. Kwa hiyo by the way msisahau kuitisha hiyo holy oil kwa sababu ziko kadhaa, si ndio?
Lakini kabla aitishe, kabla alipie, aingie inbox WhatsApp aulize.
Yes.
So let's have a walk. May the spirit of the Lord come down. Amen.
May the spirit of the Lord come
Nyuma ya kamera niko na kijana mwingine hapa jirani. Yana anatusaidia kamera. Tutakuwa na yeye.
Na smile smile sana hapa.
Tutakuwa na yeye at least tujue namna gani tutafanya, si ndio? May the spirit
of the Lord come down.
May the
spirit of the Lord from heaven come down. May the spirit of the Lord come down.
May the power
of the Lord come down. Amen. May the power of the Lord come down.
May the power of the Lord from heaven come down. May the power of the Lord By the way guys, nataka ni appreciate ule mtu mwenye ametu bless.
come
Kuna mtu mwenye anatu bless na hizi equipments. Tumepata hii. Kioko amepata yake.
Yes, mnaiona?
So, Sasa tuko na mic. At least I think sauti inasikika clear, si ndio?
Yes.
Sauti inasikika clear. So tunataka mtu mwenye atatu bless na kamera. Mtu mmoja, si ndio?
Mtu mmoja by the way, mtu mmoja atubless na kamera.
We need a camera. Mtu atubless na kamera.
Sababu kusema ukweli yenyewe tuna pia challenges.
Mtu akitubless na kamera.
Changamoto. So hope imewafikia.
Ndio pia hadi mapicha. Mapicha zikuwe kali, si ndio?
Zikuwe kali, yenyewe.
Mkipata picha ni sawa. Ndio tunatumia hii ya kuomba hii kuna simu tu.
Yes, sawa. Then pia hata moto.
Yes. Mteule wa Mwenyezi Mungu. Wateule wa Mwenyezi Mungu.
Kazi yenu ni kujisifu tu.
La.
Kazi yenu ni kujisifu, mmefanya kazi mzuri. Ila bado kazi yenu ni kusema tu, ila hamfuati kazi ambayo tuliwapatia. Nyinyi mnacheka, mnadhani mnafanya mambo mazuri, ila ni mambo ya kuudhisha Mwenyezi Mungu. Mnafanya upuuzi.
Samahani mteule.
Mbona mwezi fuata masharti ndogo kabisa? Sharti ambalo hata mtoto ambaye ametoka kuzaliwa atalifuata na ataliweka kwa akili, hata waili sahau. Mbona muwezi fuata? Nadhania mnanijua vizuri
Naam.
na mnajua mkuu vizuri sana, mnajua mtume ni nani, ila hamwezi fuata sharti ambalo nawaeleza. Kazi yenu ni kufuata tu mambo nyinyi wenyewe mnataka kuyafanya. Kuna wakati waliotumia huyu kijana, mnakumbuka?
Naam. Ndio.
Tunakumbuka.
Nyinyi binadamu wote mlimdharau, hata mkaanza kucheka naye, mnamchezea, mnaanza kuona kama ni ndugu yenyu, mnaanza kuona kama ni rafiki yenyu ambaye mnataka mcheze naye, mchekecheke na yeye. Ila huu ndio mwisho wenyu wa kucheka na yeye.
Tuombe utusamehe.
Nyamaza! Nakusamea kama nani? Nilikwambia wewe kuniambia mambo kila wakati, nisamee, nisamee, ishe. Ishe kabisa. Usiwahi rudia tena kuniambia nisamee.
Ndio.
Na wewe mwenyewe nikisha kusamea bado utarudia hilo tatizo ambalo unalifanya. Kijana mteule, hawa si ndio walikuwa wanakudharau? Walikuona kama wewe hauna kitu, si ndio?
Ndio.
Basi leo nitawaadhibu mimi mwenyewe.
Tusamehe, tusamehe, tusamehe.
Simama! Kioko, nitakunyorosha. Nikidhani unanijua vizuri sana, nitakunyorosha.
Samahani.
Ya Rabbi, ya Rabbi. Yaskla, yaskla. Adhabu yenu leo lazima iwapate, na kila mmoja anaadhibiwa kwa makosa yake. Sitakaa au hatutakaa wote tukiwa tumenyamaza, tunawabembeleza kila wakati. Mfanye kitu ambacho cha msingi ambacho kinatakikana, ila mnafanya vile wenyewe mnataka.
Asha.
Wakati hapo niliwatuma Murang'a, niliwaambia mwende mfanye nini? Swali la kwanza, mlifuata masharti yote?
Niambia tupeleke
Hivi.
nani Vivian kwao.
Unaona vile unauma uma ulimi? Ulikuwa unapeleka Queen?
Vivian. Samahani, ni venye
Nauliza, masharti yote mlifuata?
Sababu gani? Sababu masharti gani?
Wakati ambapo nilikuja hapo kuwasaidia, nilikuja na lengo moja, ila nilitoka nikiwa nimekasirika na bado nimekasirika hadi muda huu. Nilisema Kioko, msiweke mafuta ndani ya bag, ila uliweka. Hata kwa muda huu hamna. Kila mtu aleta hapa shavu lake. Nimesema leteni mashavu. Mtaniambia holy oil mmeweka wapi?
Samahani mteule.
Samahani.
Songeni hapa.
Samahani.
Ndugu yangu, usikasirike.
Nyamaza. Huu si muda wa kucheka na binadamu, kwa sababu sicheke na binadamu.
Usikasirike. Mimi si binadamu.
Hawa ni binadamu, tukicheka cheka nao kila wakati watakuwa wanarudia tatizo ambalo tunafanya. Hawa walipewa mafuta. Nikidhani tumetoka kuongea nao kuhusu mafuta. Hawa walipewa mafuta, wakaambiwa kila mahali ambapo wanaenda wahakikisha wana mafuta. Iko wapi? Angalia iko wapi? Iko wapi?
Nionyeshe iko wapi?
Basi waadhibu, lakini wasamehe. Walituambia tuwasamehe.
Ndio, kuwasamehe si tatizo. Tatizo ni bado watarudia ili tabia tena. Watarudia. Hawa nawajua.
Sijakata muadhibu, unaweza muadhibu, lakini umsamehe.
Lazima ni mwadhibu ndio nimsamehe.
Ni mambo gani?
Mimi siwezi msamehe tu hivyo. Lazima ni mwadhibu. Lazima ni mwadhibu hao. Wataniambia mafuta wameweka wapi? Beka, wewe ndio kiongozi wa kila mtu hapa. Wewe ndio inafaa uelekeze hao wengine chochote ambacho inafaa wanafaa kufanya. Ile umekuwa kijana ambaye haufuati masharti. Tumekupenda sana Beka. Imani yako tunaipenda. Ila kwa wakati huu hamna hata mafuta. Kuna watu ambao mlikuwa mnauzia mafuta, mnawaonyesha picha gani?
Samahani, hatarudia.
Haya mafuta mahali ambapo mmeweka yanaharibika. Niliwaambia popote ambapo mnaenda muhakikishe mna haya mafuta. Mpaka kwa wakati huu watu wakiwaona. Kwa wakati ambao tunaongea kuna watu ambao wanaona mafuta yenyu, mafuta ambayo tuliwapa muwapatia, wanatumikia kupaka kwenye mashamba, wanapaka kwenye malori. Wamesahau familia zao zinaumia, wanapaka mambo ya vitu za dunia. Wanataka usaidizi sisi tu tulinde shamba yao. Wacha niwaeleze, hiyo mafuta ndio sisi. Ukiwa na mafuta uko na sisi. Ila nyinyi hamna. Mpaka tukuje tuwatafute, tutafute mko wapi. Na tuliwaambia vizuri, haya mafuta mkiwa nayo tutawafuata na tutafanya nini? Tutahakikisha mko na haya mafuta. Nimekusikiza, nimewasamehe. Ile nimekuambia leo nitahakikisha nimewaadhibu.
Ndiyo, iko sawa, usiwaondolee adhabu.
Kioko, masharti ulifuata wakati ambao mlienda Murang'a.
Naam.
Ulidhani nimekusamehe, si ndio?
Tulipokuwa kwenye safari,
Ulipokuwa kwenye safari gani?
sijui nini kilitokea.
Ulipokuwa kwenye safari gani? Kwa sababu wewe ni kijana ambao ufuate masharti, imani yako iko chini.
La, kuna rafiki ya Vivian alikuja, mimi sikujua kilichoendelea.
Rafiki ya Vivian ni rafiki yake.
Naam. Sikufahamu kilichoendelea.
Ikifika wakati ambapo ilifika mwisho, si Vivian alikana. Alisema si rafiki yake, si ndio? Alisema si rafiki yake.
Alikuwa anacheka na mimi na sisi.
Alikuwa anacheka na wewe. Ukahaba wako ukakwambia umepata mke, si ndio?
La, alikuwa anacheka na sisi.
Songa hapa. Na hisi cheki. Songa hapa. Mimi kwa wakati huu siwezi nikakusamea. Songa hapa. Nataka ugeuze mgongo. Sitaki kuumiza. Kofi ambalo naenda kupiga itakuwa linakuchangamsha kila wakati. Kila wakati utakuwa unachangamka, hautakuwa unasahau. Ya Rabbi, ya Rabbi.
Samahani.
Nyamaza.
Moyo unatamani.
Yaskla, yaskla.
Lakini mwili.
Rudini hapa. Kila mtu rudi hapa.
Amka, amka, amka.
Nimesema mrudi hapa.
Amka, amka.
Tabia ya ukahaba mtaacha. Tabia nini?
Kahaba.
Utaacha. Kwa muda huu sitachekacheka na wewe. Sitakaa na kuvumilia ukifanya mambo ya maovu, mambo ya ujinga, mimi nikiangalia. La hasha. Kwa muda huu ni muda wa kufuata Mwenyezi Mungu. Beka,
Eh?
niko kwako. Wewe ndio kiongozi wa watu wote. Inafaa ukiona kitu mbaya unawaelekeza. Tulisema chochote ambacho hawa wanataka kufanya huwa unawaelekeza, lakini hukufanya hivyo. Wakati ambapo Kioko alikuwa anachukuliwa, ulikuwa wapi?
Nilipitiwa.
Ulipitiwa. Sasa wewe shetani ambaye alikupitia na mtu wako wakati usonga hapo. Shetani ambaye alikupitia nataka kumtoa. Geuka. Ya Rabbi, ya Rabbi. Yaskla, yaskla. Kuja hapa.
Kuja hapa! Kuja hapa! Kujeni hapa na msimame. Mtu asijaribu
Beka leo tunaona moto. Beka hapa. Beka hapo. Sarudia.
Nimesema kila mtu arudi mahali ambapo alikuwa. Nitawanyoosha tena.
Hapa, niko hapa.
Hii tabia kutingika tingika nitawaadhibu. Mimi sicheki na sicheki na mtu yeyote. Ole wako Beka ukarudia kuachilia hawa watu wanafanya ujinga. Kioko, una kipaji cha kuwa bishop, hata umeanza kuitwa bishop na walimwengu, ila ukiendelea na ujinga ambao unafanya wa kutafuta, ukiona msichana unamtamani, basi kipaji chako kitapotea. Tumeelewana?
Ndio.
Kipaji chako kitafanya nini?
Kitapotea.
Kwa hivyo leo nimekuja nikiwa na hasira na kuna kazi ambayo mimi nataka kuwapatia. Ole wenyu mkose kufuata sharti hata moja, basi mtaona sura yangu ingine tena. Kuna kijana ambaye anataka kuongeza kwa hii kikundi chenyu. Msiniulize ataishi wapi, nyinyi wenyewe mtajua wenyewe. Msiniulize atavaa nini, wenyewe mtajua wenyewe. Msiniulize atakula nini, wenyewe mtajua wenyewe. Unanisikiliza Beka? Wewe ndio kiongozi, utajua chochote kile ambacho utafanya. Kitu cha kwanza, huyu kijana alikuwa rafiki ya Kioko. Unamkumbuka rafiki yako?
Naam, namkumbuka.
Mgani? Unasema mgani? Kazi yako ni kukimbilia tu, kuropokwa. Unasema mgani? Kazi yako ni kukimbilia, naam, namjua na humjui.
Samahani.
Wakati ambapo huko umefuata Mwenyezi Mungu, wakati ambapo huko umeokoka, kuna kijana ambaye alikuwa anakupeleka mganga. Unamkumbuka?
Naam, namfahamu.
Alikuwa anakupeleka Queen ili akuponye. Unakumbuka?
Ndio. Huyo ndio rafiki yangu wa dhati ambaye nimeishi naye peke yake. Sina rafiki mwingine.
Kwa wakati huu bado unaishi naye kwa sababu huyu si rafiki yako.
La hasha.
Brian si rafiki yako, Beka si rafiki yako. Huyo ndio rafiki yako wa dhati.
La. Namaanisha alikuwa rafiki yangu.
Basi nataka kumleta awe rafiki yako, muendelee kuishi na yeye. Ila mtagharamia kumpata itakuwa rahisi. Nataka mnyanyue miguu zenyu.
Naam.
Huyo kijana kwa wakati huu anateseka. Wakati ambapo Queen alitoka kwa Vivian, huyo kijana anateseka kwa wakati huu. Anaenda kuomba usaidizi pale pale ambapo alikuwa anakupeleka ila hapati. Ikasababishia hata mama yake kufariki. Baada anahitaji usaidizi kwa wakati huu, ndugu yake mdogo ni mgonjwa. Anaenda kuomba usaidizi kwa huyo kijana saa hii amechafuka kwa wakati huu, anafanana kitu kingine. Nataka muende msaidie. Muende muombe. Tunaelewana?
Ndio, tunaelewana.
Nataka muende mahali ambapo Queen wa Murang'a alikuwa anafanyia kazi yake. Itakuwa ni ngumu kuingia. Ile imani zenyu mkicheza nazo hamtaingia. Kabla mjatoka hapa, nataka muombe. Kabla mjaingia hapo, nataka muombe. Mkisha mkomoa, tutakuja kuongea na nyinyi mambo ya mwisho. Ila nisikilizeni. Mkifika hapo mtaomba. Huyu kijana anataka kuwapiga vita, ila nataka mng'ang'ane kadri ya uwezo wenu, maombi yenu yatawasaidia.
Ndio.
Tunaelewana?
Tunaelewana.
Nataka mtafungua shati lake. Kwenye hii sehemu ya mkono hapa kuna iridi ambayo amefungwa, inajiita irisi.
Yes.
Amefungwa irisi hapo kwenye mkono wake wa kulia, na ni irisi nyeusi ambayo inamaanisha kuna kamba au uzi nyeusi ambayo amefungwa nayo.
Tunaelewana?
Nakuelewa.
Baada ya maombi, nataka mtafungua hiyo kamba na mtoe. Tunaelewana?
Eh,
Mtakuwa mmekomboa kijana kutoka kwa mateso na atarudi kutumikia Mwenyezi Mungu. Ila nataka mupe maneno ya kumkaza, kumpa nguvu. Na nisikilize Beka, na kuamini kwa haya maneno.
nakusikia.
Nataka umuongeleshe, mwambie akaze. Awe kijana mzuri. Wakati ambao mtatoka hapo, mtatuona tukikuja kuwapa taarifa ya mwisho. Ila kwa wakati huu nataka mwende mfanye kazi kwa wakati huu. Tunaelewana?
Naam, tunaelewana.
Mkimaliza nitarudi kumalizana na nyinyi. Nataka mfuate hii barabara. Muone mara hapo nimewamulikia.
Naam.
Nendeni muifuate, msipige kona yoyote. Hii njia ambayo nimeionyesha hii inaenda paka pale pale ambapo kijana wako mtampata amekaa kwenye vitambaa vya uchawi.
Naam.
Tunaelewana? Nataka mwende muingie mpaka kwake pale ambapo amekaa, mkaweze kumkomoa. Msipige kona yoyote. Tunaelewana?
Ndio, tunaelewana.
Mfuate njia mpaka mwisho. Mtaenda hadi mwisho ambapo mtakutana na huyo kijana.
Na ile kichaka tunaruka.
Nimesema mfuate barabara. Ikiwa ni vichaka, ikiwa ni wapi, mfuate barabara mpaka mfuate. Tunaelewana? Piteni mpaka mfuate vizuri mpaka pale ambapo huyo kijana wako. Tumeelewana?
Eh.
Tunaelewana.
Ole wenyu mkose kufuata masharti yoyote, adhabu yenu mtaipata.
Ngojeni. Mkipatana na kijana, muokoe pali yako. Hakikisheni mmempatia chakula. Kwa ya kwanza kabisa, muosheni awe msafi kwanza. Na mpe kwa hii kitu mnacho mtakula ndo mpatie. Na msisahau hiyo kitu. Mpatie kitu mtakula. Sasa nendeni.
Ngoja. Najua mnakuanga na dharau ya kumdharau. Basi endeleeni kumdharau. Ila kitu ambacho amewaambia msipokifuata, nimekuja na ubaya na nimekuja na uzuri. Nitawaadhibu mpaka wakati ambapo mtajua huyu ana nguvu zaidi. Ana nguvu zaidi, anaweza fanya kitu chochote ambacho nyinyi wenyewe hamwezi kifanya. Nyorosheni barabara, endeni. Kujeni hapa. Kila mtu ageuze mgongo. Kujeni, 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 kujeni. Kila mtu geuza mgongo.
Msiwaadhibu.
Hapana, hawajafuata masharti. Nimesema baada ya masharti yoyote nitakuwa na waadhibu. Kujeni hapa. Kila mtu geuza mgongo. Geuza mgongo. Geuza mgongo. Siku ya leo mtajua hamjui. Ya Rabbi, ya Rabbi. Yaskla, yaskla.